Na NACADA, KRA na KEBS yameshirikiana katika msako wa kunasa pombe haramu inayodaiwa kuwaua watu watano kutoka maeneo tofauti katika eneo la Ndeiya, kaunti ya Kiambu. Wafanyabiashara kadhaa walinaswa na pombe ambayo imepitisha muda wa matumizi, huku ikidaiwa ndiyo imekuwa ikiuzwa wakazi wa Ndeiya. Aidha, kulingana na mkurugenzi mtendaji wa NACADA Anthony Omerikwa, amebainisha kuwa watashirikiana na serikali ya kaunti ili kukagua vilabu zinazopewa leseni, huku akiongeza kuwa watakagua sheria upya kuhakikisha wanaoshtakiwa kwa kuendeleza biashara hii haramu wamechukuliwa hatua kali za kisheria.
My name is Anthony Omerikwa. I'm the CEO of NACADA, specifically emanating from the hue and cry that came from the community of Ndeiya last week. Out of that, we started carrying out a compliance check on the establishments here to ensure that not only are they compliant, observing the specified time, making sure that they are licensed, and also ensuring that the drinks that are being served to the residents of this area are fit. You see here is a multi-agency. That in itself is evidence that we are working as a government. And where we sit, I think we've seen an opportunity, and we're trying to carry out some legislative reviews to make sure that this fight against alcohol and drug abuse is smooth and that all perpetrators are brought to account. We will sustain our efforts to ensure that the residents of this area are not victims of contraband alcohol, and the cries of the residents that were made last week will be fully addressed. We will be in this area for some time. I think we'll carry out a census. We'll move from establishment to another to ensure that we mop up and comb up this area.
Tulikuwa tunataka hii vilabu ifungwe. Hii kijiji iko na vilabu 4 na kuna mambo mengi inaendelea sana. Si tunafurahia. Vilabu zote ziko kwa vijiji. License. Vilabu zinafaa zikuwe kwa matawi.
Ndio. Ningeomba serikali wakipatiana barua za vilabu, kwanza wanashirikiana na wanakijiji, wanajua vile hali iko na mahali inaekwa, ili hata wakitoa sheria za pombe kuuza ikuwe imekazwa kabisa, si ati kuweka masaa juu hata kwa kifungua unapata masaa yenye wamepatiwa sio wanafungua nayo.
Naibu Chansela Profesa Aggrey Thuo wa Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Jaramogi Oginga Odinga amesema kuwa wapo tayari kupokea wanafunzi.